Kujibu majibu ya nani? Ya Okello.
Lakini Okello ana deserve kuwa MVP.
Lakini Alideserve. Na hili swali ndio akamuuliza Ali Shabani Kamwe. Kashalijibu. Waandishi nyinyi mnataka kumgombanisha Kamwe aonekane mnafiki. Ali ameshazungumza katika vyombo vyenu vya habari. Amezungumza kuzungumza.
Mimi sikumsikia.
Best players.
Amezungumzaje?
Clatous Chota. Clatous Chota.
Walisema MVP.
Yawezekana alitamka kuna wawili. Mimi namzungumzia Ali Shabani Kamwe au namzungumzia Alphonse? Ali Shabani Kamwe ametamka.
Wewe, mimi nataka maoni yako wewe, opinion yako. Starboy ana deserve kuwa MVP.
MVP ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Kwa nini?
Ndio mchezaji ambaye anakwenda kufanya maamuzi kwenye mechi kubwa. Allan Okello na magoli mengi, kamfunga nani? Mimi nataka nikupe ofa kwenye top 5 wale wa juu, ukimuondoa mtoto wa shangazi yao Okello kapata goli na timu gani katika top 5?
Hakuna.
Unampaje MVP?
Kwa MVP kwa MVP mpaka
Mfano juzi, Ali juzi kuna kocha Fadlu Davids anaondolewa. Sababu ni nini? Nenda kaingia ukurasa wa Raja usome. Wanasema kwa sababu tunapata matokeo kwenye mechi ndogo, kwenye mechi kubwa anashindwa kupata nini?
Hizo mechi ndogo nazungumza ni zipi? Kwamba umesema Okello anafunga kwenye mechi ndogo, mechi ndogo kwenye NBC.
Nenda kaangalie timu zote zilizokaa kwenye danger zone za chini ndio kazifunga. Sasa hizo timu wewe ndio una uwezo wa kuzitaja, waambie watazamaji wako.
Kwa timu zote za kwa danger zone ni timu ndogo.
Yes.
Timu kubwa ni zipi?
Top 5.
Hiyo ndio timu kubwa.
Yes.
Amefungwa Singida hapa.
Ndio nikwambia mtoto na mjomba wake, mtoto wa shangazi yake. Fadlu Davids anaachishwa kazi kwa sababu ameshindwa kupata matokeo kwenye timu nini kubwa. Unapokuwa best players, quality yako ikaonyesha kwenye mechi kubwa, akafanya maamuzi. Okello top 5. Eh bana, kwanza nipe Eh bana, hapa na fimbo Masai hapo niko vizuri. Wewe Msukuma. Sasa niamkie mimi baba yako Mzaramo. Anasema niamkie mimi baba yako Mzaramo. Kama hutaki nikuhamishe hapa Dar es Salaam.
Unihamishe mimi nimetoka Lindi.
Ah, masikia umetoka Lindi, sema nimetoka Lindi. Leta hapo. Kaa pale baadaye uniokoteshe. Ona ng'ombe kumbe tajiri.
Kidogo. Bana, mimi ni Msukuma. Nimetoka Lindi. Kwenye ng'ombe zangu. Unaona bana? Nimeona nifika Dar es Salaam kwenye magorofa. Niangalie sasa hivi hapa napita niende Mbezi nikapande gari niende Bariadi ndo nyumbani kwangu. Msukumo wa region. Nimefurahi sana kukutana na ITV.
Yeah, okay.
Radio ya Tanzania.
Hamna radio hapa bana, wanatuzungua.
ITV.
Sawa. Kisugu, wachezaji ambao wapo kwenye hiyo top ambao watu wanashindanisha, wanatoa fakti zao, maoni yao, Faisal, Chama, Okello, hawa ndio wachezaji wanaotajwa kuwa wachezaji ambao wamekuwa na form bora sana kwenye msimu huu na ndio ambao wanaumiza vichwa vya nani atakuwa MVP, nani atakuwa MVP, kila mmoja anazungumza lake. Wako hao wote ni vijana wako, una nini la kuzungumzia kwenye huu mchakato mzima?
Kwanza niwapongeze na imani wanafanya kazi nzuri, wanatimiza matakwa ya timu yao, na Waswahili wanasema siku zote kila mvuta kamba anavutia katika upande wake. Wa Simba anaweza akasema Clatous Chota Chama, wa Yanga anaweza akasema Okello, wa Azam anaweza kusema Faisal Salum Fei Toto. Lakini kikubwa ni kuachia wenye mamlaka waliopewa kwenda kuteua. Mimi naamini wameaminika, watakwenda kufanya uteuzi. Lakini lazima niseme Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, kwangu ukizungumza professional players lazima anaondoka na Clatous Chota Chama mwamba. Lakini ukizungumza wachezaji wazawa, siwezi kugeuka kulia wala kushoto, nitaangalia mbele, Faisal Salum Fei. Lakini swala la Chama sio mimi, Ali Shabani Kamwe amelizungumza. Tena Ali amelizungumza katika nafasi yake ya uchambuzi na walimu, hakuzungumza katika nafasi yake kama msemaji wa Dar es Salaam Young Africa. Na hii leo nawaambia mimi Ali namjua huruka yake. Kuna muda Ali anaongea kama msemaji wa Yanga na kuna muda Ali anaongea kama kocha wa mpira.
Kwa hiyo pale alipoamua kuacha usemaji wake kwenda kuzungumza kama kocha wa mpira, kama kwenda kuzungumza mchambuzi, na alienda kuzungumzia uwezo wa nini wa Chama, na akasema Clatous Chota Chama kwa sababu anacheza ligi tu ya Afrika, lakini ana uwezo kucheza ligi ya wapi? Kwa hiyo kwangu the best player Clatous Chota Chama mwambaba sana.
Tumalize, kuna matamasha ya vijana wako. Tuna tamasha la Mzize ambalo linafanyika tarehe 12, matekelezo kutoka kwa wadhamini ambao wanaingia nao mikataba. Umezungumzia issue ya Young Africans. Wao rais wao alivyoahidi ndani ya miaka 4, wanasema asilimia 99.9 amevitimiza, ikiwa imebaki asilimia chache ambayo Hersi bado hajatimiza, ambayo ni issue ya uwanja, lakini vilivyobaki vyote alivyoahidi ametimiza. Una nini la kuzungumzia kwenye hilo?
Mwenye macho ambiwi tazama, na mwenye masikio ambiwi sikia, na mwenye miguu ambiwi tembea, atatumia akili yake. Kama kweli unachozungumza president wao aliyowaahidi asilimia 99 ameyatimiza, nendeni mkawapongeze. Lakini mimi kwetu Mkugiro shehe, ukifika Mwalusembe unakata kushoto, kijiji cha kwanza unakuta Mahindi, ukitoka Mahindi unakwenda kijiji cha pili kinaitwa Kiwambo, ukitoka Kiwambo unaingia kwenye kitongoji chetu sisi cha Mkugiro. Mimi baba yangu Omar bin Nasoro mwenyekiti wa kijiji, lakini ukifika pale usiulize kwa mwenyekiti wa kijiji pale, hapana. Wewe mulika macho yako tu, angalia barabarani, ukiona nyumba imeandikwa maandishi manene mapana ambayo mtu anayeona ameandikwa mjinga, uamini kila neno, basi hiyo ndio nyumbani kwetu. Mjinga anaamini kila. Wewe nithibitishie kwa utaalamu wako na uzoefu, ona kajangwani kuliko mimi, yale yaliyoahidiwa asilimia 99 yamekamilika. Wewe
Ndio na okay, sawa na Sio nakujibu Kisugu.
ngoja, yamekamilika?
Yes, yamekamilika.
Moja,
Yanga kuwa bingwa.
Bingwa sala Yanga kawaida, so ahadi. Ngoja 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 ngoja, kabla yeye hajaahidi Yanga hajakuwa bingwa,
Aliahidi yeye. Amekuwa bingwa.
Piga X, lete la pili.
Kuifanya Yanga kuwa klabu miongoni mwa klabu bora barani Afrika
Moja katika klabu ambazo hazina mfumo wa mwendelezo wa uongozi duniani, Dar es Salaam Young Africans. Na kama zipo, wewe mwandishi niambie Yanga inaendeshwa kwenye mfumo upi?
wa kisasa wa kampuni.
Upi? Che, utaenda jela.
Kwa maana gani?
Thibitisha Yanga kuna barua moja wameshawahi kuandika kupeleka kwenye taasisi yote ya nchi hii ya kuwajulisha kwamba timu yetu inaendeshwa kikampuni. Thibitisha hilo. Alafu nikupeleke BRELA. Thibitisha hilo. Nikupeleke NIDA. Thibitisha. Thibitisha. Nina ushahidi huu ninaozungumza, yote atoke hewani. Hakuna barua yoyote nchi iliyokwenda kwenye taasisi yote, iwe taasisi ya umma, iwe taasisi ya mtu binafsi, inayothibitisha kwamba Yanga inaendeshwa kwa mfumo huu. Haupo.
Yanga inaendeshwa kwa mfumo gani?
Kibepari na kifalme.
Kwa maana gani?
Kibepari na kifalme. Kibepari na kifalme. Mwamba mmoja tu akisema lala, watu wanalala. Amka watu. Na ukitaka kuamini hili leo, ahadi zinazowekwa kama zikutimilizwa, nani anaweza kusimama mbele ya watu ya kusema na kwenda kuchukua hukumu kwa sababu tulichoahidiwa hatutimiliza? Nani anaweza kusema
Kama kipi ambacho havijatimilizwa?
Kesho? Twende kwenye tafsiri ya kawaida, maana mimi Mzaramo sijasoma. Mtu akikwambia kesho, maana yake nini?
Wakati ujao.
Kwa mtu aliyesema leo, wakati ujao unakuja lini?
Kesho.
Wewe ulikuwepo kupitia jembe. Kesho ilizungumza, imetimia?
Yes. Imetimia.
Greda zipo bana.
Sasa ujenzi hauanzi field.
Ngoja, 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 ngoja. Kama uanze field, kwa nini ulitamka neno kesho? Kwa nini usiseme tutatengeneza uwanja muda sio mrefu, kuna process tunamalizia, zitakapokwenda kukamilika ujenzi wetu tunafanyaje? Neno kesho. Tulia wewe. Mimi nimekwenda shule, wewe hujaenda. Wewe umekwenda isipokuwa labda hujaelewa. Na ndio maana sasa hivi ukiwauliza wanasema process, process, process. Why process?
Kisugu, naamini engineer hawezi kujenga uwanja kwenye utawala wake.
Nyakati zitaongea. 4 jumlisha 4 ngapi? Kabla 4 za pili hazijakamilika, 4 za kwanza. Kama unashindwa miaka 4, unatarajia nini?
Muda mwingine ili ukamilishe.
Kwa hiyo tusubiri tena?
Inawezekana.
Basi vuteni subira.
Kwa hiyo kuna muda mjinga anaamini kila neno, na mjinga anaamini kila neno. Kuna sababu mbili za mjinga kufanyaje? Kuamini. Cha kwanza, mjinga anaamini kwa sababu aliyesema inawezekana anampenda kweli, kila neno akiuzungumza anafanyaje? Anakubali. Lakini pili, ujinga mwingine, mjinga anapatikana kwa sababu moja tu, uelewa wake umekuwa mdogo. Che, uwanja tunajenga sisi.
Simba Sports.
Yes. Wewe Ali unajua. Sema Kisugu muongo sijui. Wewe sema.
Sijui mimi chochote.
Acha mambo yako wewe Ali wewe.
Mbona Simba hatujaona mipango?
Bilioni 30 zinawekezwa katika kuja kutengeneza uwanja wa nani? Wa Simba. Na hapa mimi Muislamu, wallahi wabillahi watallahi, zimewekwa zaidi ya bilioni 30 kwenda kutengeneza uwanja nini? Wa Simba. Lakini leo management ya Simba haiwezi kuja kutamka kesho tunaanza, hali ya kuwa anajua kuna process zifanyeje, zifuatwe. Ukiwaona viongozi wa Simba wanakuja kusimama hadharani, wanawaita ninyi waandishi wa habari, basi ujue kuna process zimekamilika, kesho ujenzi unafanyaje? Mohamed Dewji almaarufu Mo, wewe unajua.
Najuaje?
Na niwaambie watazamaji, mmoja katika waandishi wa nafsi huyu Ali Mzuri. Ali Mzuri ninachozungumza mimi anajua, na document Ali Mzuri copy unazo, kataa. Za Mohamed aliwekeza zaidi ya bilioni 30, kataa. Mimi nitoe ushahidi mbele za watu nikumbue. Semeni ole wao waandishi wa habari na mafarisayo. Ali ameingia kwenye huo mtego. Kwa hiyo Ali, wewe unajua watu wa kwanza watakaojenga uwanja nchini sisi Simba Sports.
Huo mtego Hata kwa bahati mbaya au kwa makusudi.
Na sisi tunafanya si kwa bahati mbaya. Ndio klabu ya kwanza ya wanachama Afrika Mashariki na Kati kumiliki uwanja wa mazoezi. Kataa hilo.
Yaani vipi?
Ndio klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati ya wanachama. Kuna mtego hapo nimeweka, kuna sehemu nataka kuuliza swali, nimekufyatua moja kwa moja. Ya wanachama Afrika Mashariki kumiliki uwanja wa mazoezi ni sisi. Kataa. Toa mfano wa timu nyingine nikupe ofa shilingi 10,000.
Yanga Afrika.
Bosi wangu Shaiza pale yupo.
Yanga Afrika.
Wanao.
Walikuwa nao.
Walikuwa. Patents nyakati gani?
Zilizopita.
Mimi na wewe tunazungumza nyakati gani?
Sijajua unazungumza kwenye nyakati gani.
Mimi na wewe tunazungumza nyakati gani?
Sijajua wewe unamaanisha kwenye
Mimi na wewe tunazungumza nyakati gani?
Zilizopita.
Mimi na wewe tunazungumza nyakati zilizopita. Hawa huyu Ali mimi namjua. Huyu kazaliwa mita 27 kutoka pale Yanga nyumbani kwao, ndio alikoishi. Itikadi na desturi yake Ali Mzuri mimi naijua, ni mdogo wangu. Hataki kusema kweli, lakini mmoja katika waandishi bora na wachimbaji wanajua taarifa nyingi Ali Mzuri. Hataki kuzisema sasa hivi.
Sikusikiza sasa. Kwa namna ambavyo unaona namna watani wako wanavyoendesha klabu yao, lakini pia mara ya mwisho ulifanya interview wewe ukihoji kuhusiana na kadi za wanachama. Hatujaona upande wa klabu ya Simba kuzungumza chochote, kimya kimeendelea kutawala. Bado unaendelea kuwauliza mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu kuhusiana na kadi za wanachama ambazo hata yeye pia aliwaongopeeni nyinyi, manake alisema kadi zitatoka mwezi wa 3 hazikutoka, akasema mwezi wa 6, mwezi wa 5 hazikutoka. Ukauliza ukahoji, umeshapata majibu ama nini kinachoendelea?
Yes, majibu nimepata. Muda sio mrefu waandishi mtaitwa, viongozi wa Simba watakuja kulaunch kadi za Simba.
So uongo tena.
Wamenituma kwenda kulizungumza na nimelizungumza. Niwapongeze viongozi wa Simba wasikivu. Baadhi yao binafsi walinielewesha na kuniambia Kisugu kuna mchakato 1 2 3, lakini target yetu kwanza ubingwa, tunamaliza hili, tutakuja kulaunch nini. Kwa hiyo muda sio mrefu kila mwana Simba mwenye hamu na kutaka kuwa na mwanachama wa Simba atakuwa. Kwa hiyo hali liko vizuri, liko sawa sawa, majibu yamepatikana, muda si mrefu. Na ndio maana nikasema mapema, taasisi inashughulika na mambo mengi, lakini kuna jambo moja la msingi linakuwa kubwa zaidi kuliko mambo mengine. Cha kwanza, tuna focus kwenye mechi zetu za ubingwa zilizobaki, ngadu kwa ngadu, mguu kwa mguu, mpaka kieleweke.
Wananchi wanalalamika, wanasema apewe Okello tuzo yake ya mwezi wa 5, good performance kwenye mwezi wa 5. Wanajiuliza vipi, mbona wanaogawa hizo tuzo wamekaa kimya, wakati Starboy Allan Okello anastahili ama ana deserve kuwa mchezaji bora wa mwezi wa 5. Lakini pia wengine wameenda mbali, wamesema MVP msimu huu ni Starboy Allan Okello. Kwako unazungumziaje?
Swali zuri, lakini nenda kauliza wenye mamlaka ndio kutoa tunzo. Siwezi kuwajibia hilo.
Maoni yako sasa kwenye opinion yako kwenye Starboy.
Siwezi. Kama wewe ungetaka kuuliza hilo, ungeuliza kuna tunzo za ligi ya mwaka jana imeisha, watu hawajafanyaje?
Hawajapata. Unajua nyinyi mnapokuja kunioji mimi, wekeni mambo yenu sawa sawa, mentality zenu ziwe vizuri. Kwa hiyo kama lengo lako ni hilo, siwezi kulizungumzia hili, nenda kawaulize wahusika. Lakini kama unazungumzia tuzo, tuziulize kwanza za ligi ya mwaka jana, alafu tuje za mwaka huu.
Mwaka jana zikufanyika, msimu huu
Umehoji? Sasa tunakutuma wewe mwandishi, tunakupa homework. Katuulizie kwa nini kabla sisi hatujajibu hizi za Okello. Utakapokuja haya na majibu ndio.